Asanti.
Asante waziri, amesahau kutuambia she's an elder at St. Andrews PCEA Church. Ni mwatũma ngeithia acokie kũrĩa St. Andrews. Asante. Sasa nimwalike waziri wetu wa ICT aliyekuwa gavana wetu Mheshimiwa Kabogo.
Naam, nashukuru Mheshimiwa Rais. Mimi sitasema mengi kwa sababu nilidonate time yangu kwa governor. Kwa hivyo, lakini amesahau kusema nilijenga ECD hata mimi. Na nikaweka walimu wengi. Mimi nashukuru sana. Yale tumesoma leo, mimi nimetoka na moja. Kuwa heri kuishi sijui na nani kuliko kuishi na mama mkorofi. Pia nikafikiria nikiwa nimeketi hapo, heri pia kuishi na fulani ila kuishi na bwana mkorofi. Pia heri kuwa kwa serikali haina ukorofi kwa sababu kazi haitafanyika. Pia hapo hapo nikasikia ni mzuri kujua katika ujenzi huwa kuna kelele, na kelele isizuie sisi kufanya kazi. Mimi nimepawa ya ICT ya kujenga hubs za kuweka digital hubs, na kelele ikiwa bado nitasonga kuweka, kwa sababu nimesikia moderator amesema itakuwa kazi inapatikana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hata kwa serikali utasikia kelele kidogo kidogo hapa na pale. Kaa kama farasi ambaye anafunganga macho asione kando, kwa sababu kazi yako inaonekana na ndio kazi itaangaliwa 2027, sio mambo ya maneno. Na nimalizie na kusema pia mimi husoma Biblia, na ukifungua Proverbs 6:16 mpaka 19 inasema maneno 6 au 7 Mwenyezi Mungu anachukia zaidi. Tafadhali ndugu zangu, nendeni msome pale. I know one thing the Lord hates most is people who sow discord amongst brothers. Tukishikilia hapo na tuweke nchi yetu kwenye mbele yake Mwenyezi Mungu, Kenya inasonga ajabu. Tumshukuru na kumpigia Mheshimiwa Rais makofi jamani. Yeye hutuambia katika baraza la mawaziri, nendeni mkafanye kazi, wacheni maneno, wacha niwachie hapo.
Asante Waziri Kabogo. Your Excellency, since we are using your donator, we are also using your time.